Mungu anasema muumini wa kweli anaposikia nimetajwa, wajilat qulubuhum, moyo wake unaogopa. Mimi huwa natoaga mfano, wote sisi tumewahi kusoma mashule, tunakuwa na desturi, akitoka mwalimu kwenye kipindi tunasubiri muda mchache, anakuja mwalimu mwingine, ndivyo sivyo eh? Hupita muda wa dakika 5, 10 mpaka 15, tunasubiri mwalimu mpya na kipindi chake. Pale kama wanafunzi, kama utawala mazungumzo yetu ya kitoto na kiwanafunzi, linaanza zogo, kila mmoja na maneno yake. Unasikia inaanza kwa sauti taratibu taratibu, mwisho zinapanda. Wengine wanazungumzia mpira, wengine sinema, wengine chakula cha jana, wengine. Kwa hiyo darasa linakuwa zogo. Kisha anatokea mtoto mmoja mkorofi, anataka kutunyamazisha, hatuambii nyamazeni, hasemi, bali yeye hututajia mwalimu mmoja mnoko anayeogopwa shule nzima, hutaja jina lake tu, Mwakatobe. Unajua gani? Hupita kwa kusikia jina la mwalimu mkali kuliko wote. Sasa picha ile ndio ni mfano, walillahi almathalul a'la. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa mifano mizuri mizuri. Mimi najaribu kuwakaribishia nini mnatakiwa muwe. Sasa, unafanya mambo yako ukasikia Allah, unahisi nini? Tumswalie Mtume Muhammad.